Ndugu yangu njoo nikusalimie wewe. Basi acha nisalimie huyu. Habari ndugu yangu. Na wewe? Sisi unajua nyinyi ni watu wazuri. Unaitwa nani ndugu yangu? Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Frederick.
Asante, mimi naitwa Abubakar. Sisi sote ni watu wa Mungu, si kweli? Sasa Fredrick, hebu kwa mfano umejaliwa kuwa na bibi ama mke, ukajaliwa kuwa na watoto wangapi? Unaweza kuletea mmoja switi ukamwacha yule wa pili?
Hapana.
Unafanyaje kama baba mwenye busara?
Nawagawia.
Asante, ubarikiwe. Basi sasa umenisalimia mimi na kuna yule ndugu yangu mdogo, vile umenisalimia ataona vibaya, so msalimie naye pia asione mbaya. Inaweza tumsalimie asije akaona mbaya akasema jamani, nyinyi mnabaguana, huyu ndugu yangu mnamsalimia, mimi hamnisalimii.
Njoo nisalimie nisianze kununa hapa. Naweza anza kununa hapa bure tu.
Mkaribishe nimpe zawadi, kwa maana mtu mzuri kama yeye anapewa zawadi.
E, karibu pewe zawadi, karibu sana, karibu sana. Ubarikiwe sana.
Yeye anataka vitu kubwa kubwa tu.
Haya.
Idi. Fredrick, chukua mic. Fredrick, hujambo?
Sijambo.
Ndiyo. Mimi nafurahi kukujua. Leo nimetembea kunaitwaje Lonyek sio? Na mimi leo ni mgeni tu napita, lakini nikasema tusalimiane na watu wa Lonyek. Tuwaachie amani tuliyokuja nayo. Kwa maana sisi sote tunahitaji Mungu, si ni kweli? Asante sana. Sasa sijui kama pengine katika mambo Waislamu wanafanyaga fanyaga unashangazwa na jambo gani ama ni kitu gani ambacho kama ungependa kuuliza Waislamu waweze kukujibu pengine Waislamu wanafanya hivi wewe hauelewi.
Kuna kitu naweza uliza, naona tu iko sawa, sijaona ubaya wowote ile.
Sasa bwana, mimi nakukaribisha wewe. Mimi nakukaribisha wewe katika Uislamu. Kwa maana pia vile vile Yesu anasema amani yangu namwachieni. Kwa mfano Bwana Fredrick, Yesu akikupa zawadi, mfano tu, unaweza kukataa zawadi ya Yesu ama unaweza kukubali?
Siwezi kataa.
Hawezi kataa. Sasa Yesu anakupa zawadi moja katika Luka 3 mstari wa 11.
Luka 3:11.
Inasemaje?
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili mpatie Fredrick. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe yule hana nini? Kanzu. Sasa kati ya mimi Abubakar na Fredrick, ni yupi aliyevalia mavazi ya kanzu?
Wewe Abubakar.
Ni wewe Abubakar eh? Sasa nani anafaa kumpatia mwenzake kanzu? Ni yupi?
Abubakar.
Abubakar. Abubakar ampe nani?
Anipe mimi Fredrick.
Akupe Fredrick. Fredrick akivaa kanzu na Abubakar avae kanzu, tuanze kutembea Lonyek. Watu wanaoishi hapa maeneo ya Lonyek watasema wale ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Ala, kumbe Yesu anataka mimi nikupe kanzu uvae uwe nani?
Islamu.
Kuanzia lini?
Kuanzia leo.
Kuanzia leo. Sasa mimi na kanzu na sitaenda mbali, ndio tu kanzu yangu pale moja safi nzuri nikupe, kwa maana msafiri asafiri na nguo moja. Ukisafiri na nguo moja wewe si msafiri, kwa maana unaweza matope inaweza kukurukia, unaweza amka kwa mtaro. Sasa umebeba nguo moja itakuwaje? Utaanza kuomba jirani? Haiwezekani. Sasa mimi nataka nikupe kanzu moja na wewe uvae kanzu siku, si eti kanzu utavaa kila wakati. Ukitaka siku ile unajisikia unavaa kanzu yako vizuri, hautavaa kanzu peke yake, utavaa na nini? 16:4 Walawi.
16:4 Walawi.
Inasemaje?
16:4 kitabu cha Walawi.
Sauti hakuna nini upande huo?
Unasikiaje mwalimu? Unasikia kama iko mimi? Walawi 16 ama imetokana kidogo. Walawi.
Ndiyo.
Kweli sauti. Walawi 16 4.
4. Inasemaje?
Inasema hivi 16:4 Walawi, wacha nifike mwalimu.
Ndiyo.
16:4 Walawi inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Ndiyo. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani kama yangu.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Ndiyo. Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Maliza. Utakuwa na kofia kama hii ya kitani eh?
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Ndiyo. Matakatifu. Mpatie. Kumbe hayo bwana Fredrick ndio mavazi yapi?
Takatifu.
Kwa hivyo nikikupa kanzu na mimi nivae kanzu, hayo mavazi Mungu anaita mavazi gani?
Takatifu.
Asante sana. Ukivaa mavazi matakatifu ambayo kama ni kanzu, kumbe wewe utakuwa wewe ni Muislamu kama ulivyosema. Ushanifahamu?
Ndio.
Utaenda hiyo kanzu utakwenda nayo wapi? 72:18 Qur'ani.
72:18 Qur'ani.
Nakupata.
Inasema hivi 72:18 Qur'ani.
Inasemaje? Alafu naomba tupate viti kama mbili pale, nikaribishe wengine pale. Kama mtu ana swali anakaribishwa.
72:18 Qur'ani inasema hivi mwalimu.
Teremka baba.
72:18. Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Mpe Fredrick. Kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo hiyo kanzu utakayovaa utakwenda nayo wapi?
Msikitini.
Utakuwa dini gani? Fredrick, Yesu anakupa kanzu. Na kanzu, na mimi navaa kanzu na wewe unavaa kanzu. Umeniambia tukivaa kanzu sisi wote tutakuwa dini gani?
Waislamu.
Sasa unasemaje upate moja leo? Unapenda nyeupe ama nyeusi kama yangu?
Alafu sasa itakuwaje?
Au si itakuwa yako? Hiyo mimi nakuachia.
Sawa.
Tunaona? Alafu unajua tutakuwa tulipokuambia. Sasa tutakuwa tunakwenda nao katika msikiti. Yaani bi maana ukivaa kanzu unakuwa Muislamu. Sasa pale kwenye msikiti, hebu nisaidie gunia kidogo. Gunia hiyo. Sasa pale kwenye msikiti, Yesu unamjua Yesu? So unampenda Yesu?
Sana.
Unajua zamani tukiwa kanisani tulikuwa tunaimba sana tukisema Yesu ni wangu wa uzima wa milele, wa uzima wa milele, wa uzima. Lakini hebu angalia sasa Yesu aliabudu vipi? 26:36 Mathayo.
26:39 Mathayo mtakatifu.
Anza 36 tu kabisa zaidi.
36 kabisa. Inasema hivi.
Mashallah leo dalili nzuri.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane.
Ndiyo. Ndiyo.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akawaambiaje? Ketini hapa hata nende kule nikaombe.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndiyo. Na kufanyaje? Endelea.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, mkeshe pamoja nami.
Kaeni hapa. Ndiyo.
Akaendelea mbele kidogo,
And then he went a little further.
akaanguka kifulifuli,
Akaanguka kifulifuli.
akaomba akisema.
Mpatie Frederick.
Yes.
Biblia inasema Yesu alipokuwa akimwomba Mungu, kichwa anaweka wapi?
Chini.
Aha. Ushawahi kuona Waislamu wakiabudu?
Ndio.
Wanaabudu vipi? Wanaweka kichwa wapi?
Chini.
Na wanaweka kichwa chini, umesema ni kina nani?
Waislamu.
Kumbe Yesu naye aliweka kichwa wapi?
Chini.
Kumbe naye alikuwa nani?
Yesu.
Alikuwa nani?
Muislamu.
Na kama Fredrick anampenda Yesu, itabidi naye avae kanzu aende kasali kama kina nani?
Kama Waislamu.
Kuanzia lini?
Sijajipanga sasa. Bado sijajipanga.
Hujajipanga eh? Lakini unajua kweli Yesu alikuwa akiabudu Mungu, kichwa anaweka wapi?
Chini.
Lakini ukijipanga utampata Yesu katika nyumba inaitwaje? Msikitini. Karibu sana katika msikiti eh? Uko na swali yote ungependa kuwauliza Waislamu pengine?
Sina swali.
Keti hapo usikize tu. Hebu tumesema Waislamu wangapi? Mkono juu. Asante. Macho ine. Unajua sasa uko ukiuliza hapa leo kuna nini? Hebu nikupe zawadi yako bana macho ine. Kuja kuja kuja. Naomba nipate kiti kingine pande hiyo bana. Yes. Vipi lakini? Mambo poa? Asante. Wewe ndio majenzi ama ndio jenzi? Unaitwa nani?
Isaac.
Isaac. Umesikiaje mafundisho? Usiniogope, mimi ndugu yako tu ama mimi naweza kuwa mzee wako pia. Isaac, umesikiaje mafundisho ya leo?
Kwa sawa.
Unasemaje tukue pamoja? Sasa hebu karibu pale kwanza upewe zawadi bwana Isaac. Usikae bila zawadi. Isaac, keti chini. Kule kwetu tunasema tebate ngweni. Yaani kaa chini. Asante sana.
Chukua kipaza sauti. Sasa ningependa usalimiwe na kijana wangu anaitwa Saidi Abdi Mwirigi. Unatoka sehemu za Meru. Asante sana. Teremka.
Niteremke. Isaac.
Yes.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Yes.
Isaac, mimi kwa majina naitwa Saidi. Wewe unaitwa Isaac. Mimi ni Muislamu, wewe dini yako? Mimi dini yangu, mimi ni Muislamu. Wewe dini yako ni dini gani?
Wakristo.
Ah, la, wewe kumbe ni Mkristo, si ni kweli? Na unamjua mtu anaitwa Yesu? Yesu unamjua?
Hapana.
Haumjui Yesu?
Simjui.
Na uko katika Ukristo unamfuata nani? Unaendaga nyumba gani katika ibada? Unaendaga msikitini ama unaendaga kanisani?
Siendangi yoyote.
Hauendagi yoyote? Na ni kwa nini hauendagi yoyote? Isaac, tuwe serious, ni maneno ya Mungu. Isaac, kwa nini unaonaje uwe Muislamu basi?
Yes.
Uwe ukienda msikitini, wasemaje? Unasemaje uendaje msikitini? Ama ni kwa nini hauendi katika nyumba yoyote? Kwa nini hauendi kanisani na kwa nini hauendi msikitini? Pengine tuweze kusaidiana. Isaac, shida iko wapi Mr. Isaac? Isaac upo?
Yeah.
Basi wasemaje uwe Muislamu? Uislamu dini nzuri kabisa. Hebu mwalimu nifungulie Qur'ani 238. Isaac, usione haya, wewe ni mwanaume.
Na sasa nilikuwa nazungumza sana hapa saa hizi.
Ndio nashangaa.
2
138.
Inasema kitabu cha Qur'ani sura ya pili aya 138.
Ama kuna mtu ako na swali kabla tujaendelea na Isaac? Hebu nione Waislamu wangapi wamefika. Waislamu mbarikiwe kabisa. Isaac usiende.
Isaac usiondoke.
Isaac usiende.
Keti keti. Zawadi yako bado hujapewa.
Isaac, hebu sikia andiko inasemaje. Isaac amekuwa muoga kabisa. Aya, soma Qur'ani mwalimu.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Uislamu Isaac, sikiliza polepole, hiyo ni Qur'ani. Mungu anasema Uislamu ni pambo ambalo Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Kuweni na nyinyi Waislamu. Mpe Isaac. Isaac, ushawahi soma kitabu cha Qur'ani?
Bado.
Bado. Kuna mtu ashawahi kufundisha Qur'ani pengine?
Bado.
Hakuna. Umesikia Qur'ani inasema, Mungu anasema katika kitabu cha Qur'ani, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba, sawa? Mungu anaweza pamba kitu kibaya?
Hapana.
Hapana, haiwezekani. Na Mungu anasema yeye ndiye amepamba dini gani?
Uislamu.
Very good. Ina maana Uislamu ni dini Mungu amefanya nini?
Ameipamba.
Ina maana alafu Mungu anasema kuweni nyinyi basi kina nani?
Waislamu.
Waislamu. Isaac, mimi tayari ni Muislamu. Amebaki nani?
Isaac.
Isaac, wasemaje uwe Muislamu? Amebakisha tu wewe. Uko tayari kuwa Muislamu?
Eh.
Takbir! Sasa utarudia maneno yangu. Alafu Isaac, nakupatia garanti. Wacha watu wakuchekelee, wacha watu wakuenjoy, lakini utapata uzima wa milele. Mwalimu, kabla sijamsilimisha, nataka nimhakikishie, msomee Qur'ani 40 40. Unafuata, utakuwa unafuata kitu kizuri na unafuata dini nzuri. Wacha watu wakuchekelee. Soma mwalimu 40 40.
Yangu inasema Qur'ani sura 40 aya yake 40 kwa wale wanasoma haya maandiko matakatifu ya Qur'ani.
Inasemaje? Ehe.
Inasema hivi mwalimu wangu.
Naam.
Afanyaye ubaya
Angalia Isaac, Mungu anasema afanyaye ubaya,
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
yaani mtu ambaye anatenda madhambi hatalipwa ila sawa na hayo madhambi yake. Mtu wa kunywa pombe lazima ataadhibiwa kwa madhambi yake. Mtu wa kutukanana ataadhibiwa kwa matendo yake. Mtu wa kuiba ataadhibiwa kwa matendo yake. Mtu wa kutukanana na kuchezea watu ataadhibiwa kwa matendo yake. Endelea.
Inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na uovu wake, na afanyaye wema
Endelea. Kisha Mungu anasema na yoyote ambaye anafanya mema.
akiwa mwanamume au mwanamke,
Isa, akisikiliza vizuri, ikiwa unatenda mema na wewe ni mwanaume ama ni mwanamke, naye ni Muislamu,
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi,
basi hao wataingia peponi, yani paradiso,
yani paradiso, waruzukuwe humo bila hisabu.
waruzukiwe humo bila hisabu. Mpe Isaac. Isaac, kumbe wewe ukishaingia katika Uislamu utenda matendo mema utaruzukiwa nini?
Yes.
Paradiso, yani utapata uzima.
Wa milele.
Kwa hivyo ukiingia katika Uislamu, Mungu anakupatia garanti ya kupata uzima wa milele.
Wa milele.
Kwa hivyo uko tayari?
Yes.
Haya, utarudia haya maneno nyuma yangu, sawa? Tunasema kwa Kiarabu alafu tarudia kwa Kiswahili, sawa?
Sawa.
Sema bismi lahi arrahman arrahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Bismi Lahi Arrahman Arrahim. Ashhadu alla ilaha illa illallah. Ashhadu anna Muhammad
anna Muhammad Rasulullah.
Rasulillah.
Rasulullah.
Rasulillah.
Kabisa, uko sawa kabisa. Hayo maneno umesema kwa lugha ya Kiarabu. Waislamu tunaambiwa katika kitabu cha Qur'ani, idha jaa nasrullahi wal fathu, utakapoona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, basi tumuombe Mwenyezi Mungu maghfira na tumuombe msaada. Kwa hivyo wakati unaona mtu anasilimu, muombe Mwenyezi Mungu akusamehe, muombe Mwenyezi Mungu chochote ambacho unataka, basi Mwenyezi Mungu atakupa. Na kwa vile ndugu yetu amesilimu, tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie baraka katika huu mji. Semeni amen. Mwenyezi Mungu atie baraka katika huu mji. Kama kuna shari iko karibu katika huu mji, Mungu aipeleke mbali, na kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu awaletee katika huu mji. Tunamwomba Mwenyezi Mungu abariki huu mji, unyeshe mvua yenye baraka ili wenyeji wapate kufaidika. Kwa hivyo ndugu yangu, kwa hiyo maneno ya Kiarabu umekuwa mshakuwa Muislamu. Tutarudia kwa Kiswahili ili ujue nini unasema, sawa? Unarudia tu nyuma yangu, sema kwa jina
Kwa jina
la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
ila Mungu mmoja,
ila Mungu mmoja,
na nashuhudia ya kwamba
na ninashuhudia ya kwamba Muhammad
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Haya maneno machache tu ndugu yangu Isaac, ushakuwa Muislamu. Umekuwa nani?
Muislamu.
Umebakisha jambo moja tu. Mwalimu Nisai, nisomee Isaya 62 aya ya kwanza. Umbakishe kitu moja tu utimie kabisa.
Isaya 62 mstari wake wa kwanza hadi wa pili inasema hivi, 62:1, 62:2, na mataifa wataiona haki yako,
Wa kwanza. Naam. Sawa. Ehe. Isaka, tunaambiwa na mataifa wataiona haki yako. Watu hapa wote tayari washajua Isaka amekuwa Muislamu. Endelea.
na wafalme wote wataona utukufu wako,
Na wafalme wote wataona utukufu wako. Saa hii katika nchi yetu ya Kenya, president wetu atajua Waislamu wameongezeka katika huu mji. Endelea.
nawe utaitwa jina jipya.
Nawe na wewe Isaka utaitwa jina jipya. Mpe Isaac. Kumbe nafalia upewe
Yes. Mpya.
jina mpya, yaani upewe jina watu watajua, ukiitwa wanajua huyu ni Muislamu. Mfano nikutajie majina kidogo, kuna Muhammad, sawa? Kuna Isaac, si ndio shekhe? Kuna Yakub, kuna Ibrahim, kuna Musa, kuna Said, kuna Abubakar, kuna Idi, kuna Ramadhan, kuna Hussein, kuna Hassan. Ungependa jina gani moja mzuri tu ya Kiislamu? Kuna Isa, ungependa jina gani?
Isa.
Isa, takbir. Kwa hivyo kutoka leo umechagua jina la Isa. Isa ni mtoto wa Mariam, Isa bin Mariam.
Jina ya nyumbani unaitwa nani?
Logana.
Logelian. Hiyo hautatoa hiyo Logelian, hiyo inabakia. Hii jina ingine ndio unaweka, unaitwa Isa na hiyo ya nyumbani. Karibu sana katika Uislamu. Tena ukiwa Muislamu usiogope. Tembea katika hii ardhi, tembea katika huu mji na usiogope kuambia mtu wewe ni Muislamu. Kwa nini? Mwalimu, Qur'ani 3:19.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Inasema Qur'ani sura ya 3 aya 19.
Inasemaje?
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ni Uislamu.
Mpatie Isa. Isa, kumbe dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Yes. Ya Waislamu.
Kumbe wewe tayari umeingia katika dini gani? Ya Uislamu.
Uislamu.
Kutoka leo utaambia watu wewe ni nani?
Muislamu.
Asanti sana. Unaonaje? Si uko sawa kabisa? Hebu mpe rafiki yangu nimsalimie.
Iko mwingine
Iko mwingine mwenye swali? Hebu nione Wakristo wangapi?
anataka kusilimu.
Ama pengine angependa kujiunga na dini ya haki ya Kiislamu. Kunaye?
Anyoshe mkono tu.
Nyosha mkono, mimi nitakufuata tu. Kunaye? Kule vijana. Tunasema siku hizi vijana na kazi. Sasa tunataka muwe na vijana na Uislamu. Mnasemaje huko vijana? Hata wanawake mkitaka kuwa Waislamu tunawakaribisha muwe Waislamu. Kina dada kule tunawaambia njooni muwe Waislamu. Tuwaite Mariam, mwingine tumuite Fatima, mwingine Aisha, majina mazuri.
Dadangu karibu.
Karibu sana.
Wazee ukisilimu inakuita Fatuma alafu buibui nanunua.
Yuko wapi huyo dadako?
Iko hapo nyuma hapo.
Wapi hapo simuoni?
Hapo.
Dada habari gani? Wacha nimsalimie dada. Bwana mnamficha. Wacha tusalimie dada. Dada lazima awe muoga. Hebu nione tena Wakristo pande.
Anakuja, anakuja, anakuja.
Anakuja dada, naomba unisalimie. Njoo unisalimie.
Naam.
Maneno ya Mungu. Usiogope. Yaani anashinda wanaume wengine hapa. Mwanaume ukimuita anatoroka. Ndatawadha baadaye. Dada unaitwa nani? Mary. Mary, wewe ni Mkristo ama ni Muislamu? Allah, wewe ni Mkristo. Hebu msalimie ndugu yangu pale Abubakar, usiogope.
Mary, Mary hujambo, najua uko kazini lakini tusalimiane dakika moja tu.
Msalimie tu, ile mic haiwezi fika.
Yes.
Anaitwa Mary. Hata wa lazima tuwapatie dini ala.
Mariam. Hebu keti hapo kidogo nimkaribishe Mary karibu na mimi.
Mkaribisha Mary akae karibu na wewe.
Dakika moja tu Mariam.
Mary.
Karibu dadangu, unaona? Karibu, karibu.
Karibu sana.
Karibu. Dakika moja tu alafu ondoka.
Dakika moja alafu uende tuzungumze.
Dakika moja, 1 minute tu. Anasema yuko kazi.
1 minute carry one.
Na amewacha ile draw ya nini ya hela.
Wewe msichukue hiyo. Tutawaombea. Haya, mpe mali Mary. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe Mary. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen. Mary, umeniambia wewe ni Muislamu, unaitwa Adija au unaitwa Mary? Wewe ni Muislamu? Wewe ni dini gani? Ala, Mary ni Mkristo. Mary, na si kwa ubaya, mimi najua kule kanisani kuna madhehebu mengi ama kanisa ni mingi, na sijasema ni vibaya. Je, wewe ni wa kanisa gani? Kuna PAG, kuna Kavaronokia, kuna Maranatha, kuna SDA. Wewe ni wa kanisa gani?
Mimi ni wa Catholic.
Wewe ni Mkatoliki. Asanti sana. Ni wale mnasema katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ndio hiyo? Asanti sana. Mary, pengine ungekuwa na swali ungependa kuuliza Waislamu? Hauna swali ungependa kuuliza Waislamu? Sasa kuna mtu anaitwa Abubakar Koech Arap Tingisa, alikuwaga Mkatoliki. Ningependa akusalimie kidogo. Haya, Ustadh Abubakar Koech. Moja moja tu hivi.
Ni mimi tu hapa. Ni mimi tu Mariamu, Mary. Mariamu, hujambo lakini?
Sijambo.
Wajisikiaje? Watoto wazima nyumbani? Nafurahi kukujua, najua uko kazini, lakini ukitoa dakika moja kwa ajili ya Mungu utabarikiwa maishani mwako. Sasa Mary, umesema wewe ulikuwa Muislamu, wewe ni Mkatoliki. Hata mimi zamani nilikuwa Mkatoliki. Kuna sala moja ya Maria. Sijui kama unaijua? Unaijua? Hebu sikia kama wewe ni Mkatoliki wa kweli, nasema hivi: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa, weka maiki kwa mdomo watu wakusikie. Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa ya kufa kwetu. Kweli si kweli? Sasa Maria, na swali moja tu katika hiyo sala ya Maria. Kati ya Maria na Mungu aliyeumba mwenzake nani? Kati ya Maria na Mungu aliyemuumba mwenzake ni nani?
Si Maria alimzaa Yesu.
Umesema hivi, sala imesema Maria mtakatifu mama wa nani?
Wa Mungu.
Leo idia na madoido. Yaani Maria mtakatifu mama wa? Hebu kama iko mdomo. Sasa Kwa kazi na kuacha tu ni swali moja tu nakuuliza.
Mimi niko kazi.
Je, kati ya Maria na Mungu aliyemuumba mwenzake ni nani?
Si ni Maria ndiye alizaa Yesu.
Maria alitoka wapi?
Kwa Yesu.
Maria si alizaliwa na mamake? Kwa hivyo Maria ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Hawezi kuwa mama ya nani? Mungu hakuzaliwa. Mungu ni muumbaji. Sishaona? Katika kanisa Katoliki watu wanakunywa divai. Si ni kweli? Divai. Niangalie tu, siangalie wale, unaenda tu saizi. Watu wanakunywa divai, kweli si kweli? Na pia vile vile wanakula mwili wa Yesu, si ni kweli? Sasa hebu niambie. Hii divai tunaambiwa ni takatifu, si ni kweli? Hebu sikia 9:20 Mwanzo, alafu nimwache Mary aende kazi, singependa.
Mwanzo 9:20.
9:20.
Inasema hivi.
Ndio.
Mwanzo 9:20. Oh, Mwanzo 9 Aya yake ya 20.
Asante. 20.
Inasema hivi.
Ndio.
9:20. Nuhu akaanza kuwa mkulima.
Nuhu akaanza kuwa mkulima.
Akapanda mizabibu.
Ndio.
Akanywa divai, akalewa.
Mpe. Kumbe mtu akinywa divai anafanya nini?
Analewa.
Aha, kinacholewesha kinaitwaje?
Pombe.
Kumbe kanisani mnakunywa nini?
Divai.
Ambao ni nini?
Hapana.
Mary.
Wakristo wanasema hapana, njoo mzee, njoo kijana.
Yuko wapi? Sasa dadangu Mary, unamjua Mariamu? Kama vile wewe ni Mary, kuna yule Mariamu alimzaa Yesu. Unamjua? Ushawahi kuona hata kwa simu pengine? Ushawahi kuona ile sinema inaitwa Jesus of Nazareth? Yesu wa Nazareti. Mariamu huwa anavaa vipi? Yule Mariamu huwa anavaa vipi?
Anavaa vizuri.
Kama nani? Ushaona kina mama wa Kiislamu?
Nimeona.
Sijui mfano mmoja kwa pia watoto wadogo hao nikuoneshe. Hebu mchana, coach kuja hapa. Kuja hapa. Unaona? Mariamu alikuwa anavaa vipi? Unaona? Kumaanisha kumbe Mariamu alikuwa dini gani?
Islami.
19:16 Qur'ani usomee alafu mwache Mary aende kazini kidogo.
Kazi itaharibika.
Asante, asante sana. Unaona? Amevaa vizuri. Siku hizi Mary kumetokea tabia hapa Kenya. Tunaona wanawake wanauawa sana. Wengine wanauawa wanatupwa katika divayala. Wengine wanauawa wananajisiwa. Kama kuna mtu mmoja aliua watu kule Kware kwa nini? Kwa Mukuru kwa Njenga Kware kule Nairobi. Akatupa wasichana ndani ya damu. Wasichana zaidi ya wasichana 7 8. Sijui hiyo picha unayo? Huku najua hakuna, lakini kule sehemu za mjini kunazo vitu kama hizo. Kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo sisi tunajaribu kupitia kuwaokoa kina dada zetu, kwa maana hii hali imekuwa mbaya. Sasa Mungu anasemaje? Teremka hapo.
19.
16.
Namtaja Mariamu kitabuni humu.
Namtaje Mariamu kitabuni humu, yani Mary
alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Ndiyo. Mpe. Mary, Mariamu. Kumbe Mariamu alikuwa anaendaga wapi?
Msikitini.
Na wewe unaitwa Mary, si kweli? Kwa Kiswahili. Kumbe Mariamu anafaa kwenda wapi? Mariamu. Kumbe Mariamu anafaa kwenda wapi? Kumbe ukienda msikitini utakuwa dini gani msomaji?
Muislamu.
Atakuwa nani? Kumbe Mariamu unatakana leo uwe jina lako nani? Mariamu. Uendege wapi? Mary. Karibu sana wewe. Ukisilimu unaitwa Mariamu, hakuna cha kubadilisha jina. Ni Mariamu, Mariamu ndio Mary. Sawa dadangu? Nataka ufikirie na Mungu akujalie ufungue kifua chako wewe Muislamu. Utakuwa umepita mtihani mkubwa sana dadangu Mary. Unaona ndugu yangu tayari chakuwa Muislamu eh?
Sasa bado wewe. Alafu unajua wewe kwanza kutokana na mwili wako na nini, buibui itakutoa vizuri ile buibui. Unajua ile buibui? Tunakuambia buibui nzuri pamoja na jabu nzuri kabisa. Alafu unaona ushatoboa sikio, ushatoboa pua. Yaani unakuwa fian, unakuwa fian kabisa yani Wasomali wanasema. Karibu sana. Karibu sana. Hebu Waislamu wangapi mkono juu? Alafu hii huko ndio muhimu. Asante. Ndugu zangu wa Kristo, bado tuna dakika 10 tu tuweze kufunga. Kwa ajili tuko safarini. Wenyeji wa mji huu watatualika tena wenyewe tuweze kufanya mkutano mzuri siku nyingine. Hebu Wakristo wangapi mkono juu? Wakristo. Wakristo. Asante. Boy boy vipi lakini? Mambo safi? Mambo kula tano weka tano. Wewe mtu strong sana naona bwana. Unaitwa nani bro? Francis. Francis mimi bwana ni ndugu yako. Na tofauti za dini na nini ziwezi kutukusanisha. Tofauti za makabila ziwezi kutukusanisha. Mungu ametumba sisi makabila mbalimbali ili tujuane. Kama ni Turkana, kama wewe ni Kalenjin, kama wewe ni Pokot, kama wewe ni Rendille, wote Mungu anatujua sisi ni kitu kimoja. Sasa njoo nikupe zawadi bro. Zawadi. Zawadi bro. Wewe rafiki yangu huyu. Rafiki yangu.
Kabisa.
Damu mmempenda bana. Hebu karibu. Nimpe zawadi bana.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Karibu. Keti chini kidogo bro.
Pumzika hapo.
Keti chini. 1 minute, 1 minute.
Usiogope.
Usiogope. Wewe usiangalie mtu bana.
Usiangalie wale watu.
Kuna wimbo mmoja tulikuwa tunaimba kanisani zamani, tunasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Mpe Devi. Devi. Wewe siku utakufa, hata kama kuna rafiki yako mkubwa hapa, atakubali kuzikwa na wewe kaburi moja? Si kila mtu anaenda kivyake. Sasa unaona majamaa wanakujua wewe ndio bigi wa mtaa, au sio? Wewe ndio bigi wa mtaa. Sasa angalia bro, na kukaribisha katika Uislamu. Kuwa Muislamu ni kusema mambo ngapi? Mambo ngapi ndugu yangu? Tumia mic tu. Mambo ngapi? Unaona ndugu yangu ameshakuwa Muislamu. Bado wewe. Unaona? Ukiwa Muislamu wangapi wanamkaribisha katika Uislamu? Mkono juu. Wangapi wanamkaribisha? Angalia hao wote wanakukaribisha, angalia. Awe nani? Sasa Debi, uko tayari? Kazi rahisi tu, haina mambo mengi. Mkristo wa kanisa gani? Wewe ni Katoliki. Yesu alikuwa Mkatoliki. Sasa hebu unampenda Yesu? Nisimalizie sasa utamu. 4:14 hadi 16 Luka. Teremka. Unaamini Biblia? Mpatie. Unaamini Biblia? 14:6 Yohana, teremka.
Njia yetu ni kuongoza tu Sheikh, endelea kabisa. Mashallah. Umesema gani kitabu gani?
14:6 Yohana.
14:6 ya Luka, ya Yohana. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ndiyo. Ndiyo.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndiyo. ila ya mimi. Mpe. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli? Kwa hivyo wewe kama Mkatoliki, mimi kama Muislamu, tunafaa kumfuata Yesu kama nini? Njia. Je, Yesu aliposema yeye ndio njia, ni njia kama hii tupite juu yake? Hapana, ni mafundisho yake ndiyo njia ya nini? Ndugu yangu, toa sauti, sio kwa mwanaume kama wewe. Kumbe Yesu ni njia, tunafaa tupite njia ya Yesu turithi uzima wa nini? Kama Yesu alikwenda kanisani, mimi na wewe twende wapi? Na kama Yesu alienda kwa msikiti tufanyaje? Mimi nimesema hivi, nimekubali kama Yesu alienda kanisani, mimi na wewe twende wapi? Sasa hebu sikia Yesu alienda wapi? 4:14 hadi 16 Luka.
4:14 hadi 16 kitabu cha Luka.
Ndiyo. Inasemaje baba?
4:14. Inasema hivi.
Ndiyo.
4:14.
Inasemaje?
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Akaenda Galilaya.
Akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndiyo. Teremka.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote.
Ndiyo. Mpe. Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa sinagogi. Nini? Na kule kwenye sinagogi watu walimtukuza Yesu sana, si ni kweli?
Sasa ndugu yangu, sinagogi ni nyumba ipi ya ibada? Yesu alikuwa anaenda kwa sinagogi. Unajua sinagogi maana yake? Haujui. Ukijua utaingia pale Yesu aliingia. Nasema hivi, wewe si mwanafunzi wa Yesu? Ukijua Yesu alipokwenda utamfuata ama utakataa? Utamfuata. Muoneshe nini maana sinagogi hapo juu kwenye Biblia. Ukurasa 1229.
Sinagogi maana yake.
Ndiyo. Angalia hapo ndugu yangu, asikudanganye huyo.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Maana yake Mpe. Sinagogi maana yake nini? Weka mic kwa mdomo.
Msikiti.
Kumbe Yesu alikuwa anaendaga wapi?
Msikitini.
Na anayekwenda msikiti ni mtu wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Sinagogi.
Alikuwa dini gani?
Muislamu.
Na wewe unampenda Yesu? Ama leo utamkataa? Kumbe Yesu alikuwa anaenda wapi?
Msikitini.
Na wewe inabidi umfuate Yesu kwa maana ndiyo njia, na wewe uende wapi?
Msikitini.
Ukienda msikitini utakuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe wewe Yesu ataka uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini? Kuanzia lini? Msemaji wangu, mkameramani wangu, kuanzia lini? Saa ngapi? Wangapi wanamkaribisha bwana? Umpate Yesu. Angalia, wote wanakaribisha. Ndugu yangu. Ndugu yangu. Wewe, acha maneno mingi kijana. Ndugu yangu, karibu sana katika Uislamu. Sawa eh? Unasikia ndugu yangu? Leta swali, usiogope tu. Haulazimishi kuwa Muislamu. Wewe utapenda kwako mwenyewe. Uko na swali? Umeridhika kama bado? Sasa unasemaje? Tuko pamoja? Wewe ni Mkristo eh? Asante sana, wewe ni Mkristo, si ndio? Asante sana. Sasa ndugu yangu, nini maana Ukristo? Nisaidie na mimi niwe Mkristo. Ipo. Sasa kabla pengine tujafunga mkutano kwa muda huu, kuna mtu yote angependa kuwa na swali pengine? Anyoshe mkono. Kama ungependa kuwa na swali nyosha mkono. Kama ungependa kujiunga na Uislamu, mkono wako juu. Ukaribishe. Yupo? Niko mtu angependa kuwa Muislamu anyoshe mkono. Iko mtu ana swali? Kabla tujafunga, kama kuna pastor yote, Right Reverend, askofu, padri, shemanzi anakaribishwa. Nani yupo? Yupo? Basi ndugu watu wa Lonyek, tunachukua fursa hii kuwashukuruni sana kwa ajili ya kutoa muda wenu kuja kutusikiza. Sisi hatuna malipo ya kuwalipa, ila atakayewalipa ni Mwenyezi Mungu. Kwa maana tulikuwa tunaenda sehemu nyingine, lakini tulipopitia hapa Mungu akatuonesha kwamba japo tuzungumze na watu wa Lonyek hata kama ni kwa dakika moja au dakika mbili. Wangapi wamefurahia wanasema siku nyingine turudi? Wangapi wanafurahia wanasema siku nyingine pia mkipita tembeeni tena? Asanteni, asanteni, mbarikiwe. Tutapanga tu vizuri, kwa maana leo tutakuja tupange wiki moja tukae hapa. Tualike mapasta waje watuulize maswali na sisi tuwaulize maswali. Kwa Muislamu sio ngumu, ni kusema Mungu ni mmoja, anastahili kuabudiwa, Muhammad ni mtume wake, basi anakuwa Muislamu. Ningependa kuuliza kwa mara nyingine kabla sijafunga, je, Wakristo wangapi tuko hapa? Asante. Nani angependa kuwa Muislamu katika nyinyi? Usirudishe chini tu. Naona ukileta letu unarudisha chini. Wewe kijana kuja hapa. Njoo hapa. Kuja kwanza wewe, nakuita. Nimeona una moyo kidogo lakini sijui ni nini mbaya tena. Brother, dumisha amani, sawa? Unajua katika msimu wa Krismasi ama sikukuu, vijana wengi wanapitisha ansaki leo, wanalewa sana kupita kiasi. Lakini sasa ndugu yangu, kijana wachana gari, acha usitingishe nini hiyo. Mimi nakuomba wewe kuwa Muislamu, unasemaje?
Itakuwa ya maana sana.
Alafu karibu sana. Alafu hii nini? Unaona hii? Hii makali wachana nayo ndugu yangu, sawa?
Kwanza hebu kaa hapa nikukaribishe. Kaa hapa kidogo, kaa hapo, zungumza kiti. Nimpe andiko moja. Saidi
Abubakar
5:11 wa Korintho wa kwanza kwa ndugu yetu, kwa kijana wetu mdogo bado.
5:11 wa Korintho ni wa kwanza.
Inasemaje?
5:11 wa Korintho wa kwanza. 5:11 wa Korintho wa kwanza.
Inasemaje?
Inasema hivi 5:11. La. Tano, lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi.
Ndiyo. Mambo yalivyo. Ndiyo. Akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
Ndiyo. Hebu mpe maiki kijana wangu. Kijana ulisema unaitwa nani?
Evans.
Evans. Sasa bwana Evans, kijana wewe bado ni kijana mdogo sana, si kweli? Tunategemea kesho uwe kiongozi wa kesho, uwe daktari pengine katika jamii, wewe pengine polisi katika jamii, wewe uwe rais katika jamii, si ni kweli? Kwa hivyo kile ambacho kwamba kidogo umri wako pengine ni mdogo sana kuanza na hizi vitu mapema, si ni kweli? Sasa katika Uislamu Mungu pia vile vile anakataza, anasemaje? 5:90 Qur'ani. Kama utasilimu basi hebu sikiza hapo ndugu yangu, karibu.
Qur'ani 5:90.
90 inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
5:90. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari.
na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Ndiyo. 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 Mpatie. Kumbe hiyo ulevi na mambo mengine katika kazi ya nani?
Shetani.
Shetani. Sasa mimi nataka usilimu, lakini kabla ya kusilimu, kesho mimi nataka kesho ukikuja, ukuje utafute huyu mzee wangu huyu. Mzee njoo hapa. Huyu mzee ndio shekhe wetu. Ndio shekhe wetu wa hii mji. Unajua? Unaona? Mkujie taratibu, mwambie baba, jana nimesikia mwalimu amezungumza mtu mzuri. Na mimi nimekubali mimi kusilimu. Kusilimu ni kutii sheria, amri za Mungu. Kuacha pombe, kuacha usharati. Hiyo ndio Uislamu. Ushaona ndugu yangu? Sasa wewe mimi nakupenda sana, nataka kuwa Muislamu, lakini pengine umeshakubali, lakini nimekusikia umeonja kitu kidogo kwa mbali. Nisije pengine nikasema pengine amekubali, pengine kwa vile ameonja kitu. Nataka kesho uje ukiwa fresh, ukujie huyu mzee. Mtafute. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Sijasema kwa ubaya, lakini ni vizuri. Au unatoa maoni gani zaidi? Unajua ukiwa palipo na mashehe au shehe namna gani, si ndio?
Iko sawa, iko sawa.
Sasa inshallah mimi ningependa nipatie wazee wangu wawili hapa wazungumze jambo moja au mbili. Mzee wangu karibu. Nataka uzungumze kitu kimoja tu kidogo na uzungumze kuhusu wageni. Asante mzee anasema sawa sawa. Sheikh karibu.
Okay, wadugu zetu Walonye, Waislamu na Wakristo, mulisikia mawageni yetu kutoka Nakuru ambao vile wametutangazia ni kama hawa, ni kama mwangaza, kama mwangaza. Kwa hivyo wale ambao wamesikia nini mawaidha wametoa, nafikiri mtu ambao iko fikira wamejua ukweli na sio ukweli. Kwa hivyo ndugu zanguni, mimi najua ukweli uma, lakini tufate kuchekelea ama zingine kuangaliwa jicho mbaya, usione hiyo, lakini wewe Mwenyezi Mungu akiridhia wewe umepata uzima wa milele, maisha hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo ndugu yangu, akili Mwenyezi Mungu ametupatia ni kufikiria. Barabara ni mbili tu, mabaya na mzuri. Akili Mungu ametupatia ni kumaanisha tuache barabara mbaya na tupate barabara mzuri. Kwa hivyo akili ametupatia Mwenyezi Mungu, kesho atauliza sisi. Hii akili tumpatia nyinyi, sura iliyopenda, macho na nguvu, sio kila mtu alipatiwa. Kwa hivyo wale amepatia Mwenyezi Mungu, kama sisi tufikirie sana na tufuate amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tukaribishe hawa Wenzetu kutoka Nakuru wametoa mawaidha mzuri, na tunasema rudieni mara ingine, mara ingine, mtoe mawaidha kama hii. Na tumebarikiwa kwa nchi yetu ya Lonyek. Alikuwa mnasikia tu, sio hata alikuwa anaongea nini lugha ya Kisomali ama Kiarabu, na Kiswahili tu, na hakuna mtu hataki baraka. Kwa hivyo baraka tumewashiwa, na tuchukue hiyo baraka na tukuribishe mara ingine. Kwa hivyo washa dua ambao wale msafiri Mwenyezi Mungu anakubali. Sasa hawa ndio tuombea sisi, hawa ndio tuombea sisi, dua msafiri Mwenyezi Mungu anakubali. Kwa hivyo Sheikh, muombee sisi. Asante sana.
Wacha tuombe, wacha tufanye dua kwa wale ambao kwamba ni wenyeji wa mji wa Lonyek. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukrani zote anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala na salamu zimwendee na kumfikia Habibul Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tukimnyoshia mikono yetu iliyotakata tukiwa wasafiri, tuomba Mwenyezi Mungu abariki mji huu wa Lonyek. Mwenyezi Mungu alete watu kutoka mashariki na magharibi na kaskazini. Alete umoja baina ya watu wanaoishi katika mji huu. Wawe ni Waislamu, wawe ni Wakristo, wawe hawana dini. Mwenyezi Mungu awajalie wao kuishi pamoja kwa njia ya amani. Tuomba Mwenyezi Mungu alete mvua na kuleta mvua katika mji huu. Uwe ni mvua wa kuleta heri, mvua wa kuleta mazao, mvua ambayo kwamba utaweza, yani mvua ambayo kwamba itajalia vitu kumea, wanyama wapate vyakula, wanyama wapate maji. Tuomba Mwenyezi Mungu ajalie wale safarini waweze kufika salama na wanaorudi waweze pia vile vile kufika salama. Tuomba Mwenyezi Mungu ajalie wanabiashara wote wako katika mji huu, Mungu aweze kubariki biashara zao, Mungu aweze kubariki mali yao, Mungu aweze kubariki kila chao. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia vile vile wale wanywaji wa tembo Mwenyezi Mungu ajalie waweze kuacha, na wale pengine wakorofi Mwenyezi Mungu ajalie ukorofi waweze kuisha. Pia tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri katika maisha ya jamii ya wafugaji, jamii ya wanaoishi katika maeneo haya, na pia vile vile Mwenyezi Mungu ajalie amani katika Kenya, amani katika nchi zote za Afrika, amani katika ulimwengu mzima. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, na haya yote tunaomba kwa machache kwa jina la Mwenyezi Mungu alitukuka. Amin, amin, amin. Kwa yote angependa pengine kusilimu anakaribishwa hapa wakati tunafunga funga vifaa.